Al Huda, mwongozo wa jamii.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awali ya yote tunamshukuru Mungu kwa mara nyingine pia leo tukiwa ni sawa na tarehe 7 mwezi wa 5 mwaka 2023. Karibu katika kipindi chetu cha Uliza Ujibiwe, ambacho kipindi chetu hichi kiko hapa hapa katika madrasa yetu ya Al Huda kila wiki, na tunakuletea wageni pia wanapata nafasi pia ya kutoa darsa, lakini ndani yake nafasi kubwa ni kuweza kuuliza maswali mbalimbali ya kiimani ya dini pia. Wiki iliyokwisha tulikuwa naye hapa Sheikh Baba Idi, pia alikuwa na maswali yake kadhaa na ameweza kuyajibu pia, lakini wiki hii pia tuko naye hapa ni Sheikh Shakuru pia. Mimi ni Hamza Mahane, lakini nyuma ya kamera pia yuko Mauzo Juma. Lakini hapa tutakuhakikishia kwamba kwa dakika hizi ndio mara yako ya kwanza unakutana na video clip zetu, basi tunakuomba pia uweze kusubscribe channel yetu, lakini kuhakikisha kwamba habari zote za Burundi za Kiislamu utazipata hapa hapa kwetu. Tutasoma baadhi ya maoni ambayo yaliyopita wiki inayokwisha baada ya Sheikh Baba Idi kupita hapa katika darsa aliyoweza kuitoa, lakini pia maswali 10 yatakuwa yako kwenye mitandao, lakini pia na tutapokea wengine maswali kadhaa kupita ndani ya wanafunzi wetu. Lakini baada ya hapo tutakuwa tumemuuliza maswali. Ameitembelea leo kwa mara ya kwanza Al Huda na Al Huda TV, ameona wanafunzi namna walivyokuwa wengi, pia ameiona ofisi yetu pia na amewaona pia kina mama ambao wanaosoma hapa. Ninayo imani kubwa sana tutapata nasaha kwake, ninayo imani kubwa sana tutapata nafasi iliyokuwa kubwa. Hichi ni kipengele chetu cha pili ambacho ni cha Uliza Ujibiwe, ambao uko nje ya Burundi pia unaweza ukaandika maswali yako hapo chini ya comment yetu, na afu wiki ijayo pia Sheikh atakayekuja hapa atakuwa ameleta maoni yake. Yapo maswali kadhaa ambayo Mwaju tumeona pia umeandika maswali yako hapa, yatapata nafasi ya kujibiwa. Hadija binti Selemani pia tumeona kuna maswali yako hapa yatapata nafasi ya kujibiwa. Neema pia tumeona katika akaunti yetu ya YouTube pia umeandika pia yatapata nafasi ya kujibiwa. Kaka yetu pia Ayubu Masudi pia tumeona hapa kuna maswali yako yatapata nafasi ya kujibiwa. Na wewe ambao unatufuatilia pia kupitia mtandao wetu wa YouTube pia unaweza ukaachia maswali yako ambayo wiki ijayo pia mashehe wakapita na kuweza kuuliza. Tunaenda haraka haraka. Hapa tunao maswali kadhaa ambayo tayari yameshaandikwa na dada zetu hawa na yatajibiwa. Swali la kwanza linasema hivi ifuatayo shekhe. Linasema mwanamke akiwa katika hali yake ya hedhi kama kawaida yake anakaa kwa muda wa siku 3. Mwanamke akiwa katika hali yake ya kike ile ya hedhi anakaa kwa muda wa siku 3. Alafu ikifikia akazidisha akalala siku ya 5, yani zikafika siku 5 au zaidi, yani siku 3 ndio kawaida au ikazidi mpaka siku 5, huyo anaruhusiwa kujitwaharisha akasali ili hali angaliki katika hali yake hiyo ya hedhi. Yani bimaana amekaa kwa muda wa siku 3, lakini akashangaa zile siku bado zimepita zinakwenda 4, 5 ima na zaidi, bado hali yake ingaliki vile vile. Je, anaweza akajitwaharisha akasali? Jibu kwako Sheikh.
Naam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Huyo ataendelea kusubiri asisali, sababu muda ambao ulichukua wanavyoni wa kusubiria mtu akiwa katika hali ya kike ni siku 15. Siku ya 15 iwapo kama itaendelea hali hiyo, ndo anaruhusiwa siku ya 16 anajitwaharisha, anakoga vizuri, anatawadha. Kama ni saumu anasaumu, kama ni sala anasali, kwa sababu ikichukua siku ya 16 inachukuliwa ni istihadha, maana yake inakuwa ni damu ya ugonjwa, sio damu ya hedhi. Mie damu utakuwa na kawaida siku 5 ukazidisha, maana yake bado unaendelea ni katika hedhi. Ukawa una kawaida wiki nzima ukajikutana umeendelea mpaka siku 9, maana yake wewe sheria inakuchukua bado ukingali katika hedhi. Hii ndio kauli ambayo ni mfano mzuri wa mtu kufata, usiji ukaingia katika makosa. Maana yake mtu akiwa katika hali ya kike haruhusiwi kufunga wala kusali, ni mpaka atakapopona, na wewe sasa haujapona.
Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.
Swali la pili linaenda kwenye mtandao wetu wa YouTube. Ndio swali letu la pili ambalo linakuja. Mwaju ameuliza swali lake, anasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sisi tunasema wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu wabarakatuh.
Anasema anatanguliza shukrani zangu za dhati kwa kipindi kizuri cha maswali ndani ya Al Huda TV, nasi tunasema asante. Swali lake anasema ni ili shekhe, mawaidha ni yale yale ambayo mnaotupatia kila siku, Waislamu pia ni wale wale, lakini mbona hawabadiliki? Shida iko wapi?
Naam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya Qur'ani, fikisha, hakika wewe ni mfikishaji. Alimwambia Mtume wetu Muhammad, kazi yako kubwa wewe ni kufikisha. Uongofu ni kazi kutoka kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndiyo kazi ambayo alipewa Mtume, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, kul hadhihi sabili, hii ndio njia yangu, ad'u ila Allah, ninalingania watu kwa Mwenyezi Mungu, ala basira, kwa ujuzi, ana wa manitabani, mimi na wale wenye kunifata. Sasa sisi kuongoza, kuambia watu ni amri tulipewa na Allah. Uongofu unatoka kwa Allah. Allah anamuongoza anayemtaka na anamwacha asiyomtaka. Anatuambia namna gani? Wahadainahu najidain, mwanadamu ameongozwa njia mbili, kujua njia ya haki na njia ya batil. Na akasema inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Mwanadamu tumemuongoza njia mbili, njia ya haki na njia ya batil. Akitaka afate ya haki, akitaka ache ya batil. Mwenye kuongoza ni Allah, lakini sisi nataka kufikisha. Isipokuwa nataka jambo moja, wale wenye kufikisha inatakiwa wao na ikhlas, na wale ambao wanaofikishiwa wanataka wawe na ikhlasu na kufuata yale mafunzo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini tukisema eti kwa kuwa watu hawasikii ndio tusimamishe mawaidha, tutakuwa tumekosea. Ni mfano mmoja ninataka kukupa. Baba alikuzaa akakutupa wewe na mama, hakukusaidia chochote, hakukusomesha, haukuona neema yake, lakini ni baba. Wewe sasa umekuwa, ule mama amekulia vizuri, ukapata neema, ukafanikisha vizuri, utasema eti nisimpe huyu baba yangu sababu alinitesa? Hapana, wewe unampa kwa sababu ni baba, unapata thawabu, na yule baba yuko na dhambi zake, kwa nini hakukulea? Ndivyo ilivyo. Sasa sisi jukumu letu tunafikisha yale ambayo tuliopewa na Allah, alafu na wale ambao waliofikishiwa inataka wayafate. Kumuongoza mtu kunatoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Swali la tatu, tunaenda vizuri bwana katika harakati yetu ya siku ya leo, na hapo ambapo ulipo unaweza pia na wewe ukaandika maswali yako, alafu mashehe pia wataendelea pia kuja hapa na kuyajibu. Kipindi chetu ni Uliza Ujibiwe, ndicho kitakachokuwa ni kipindi chetu. Swali lingine linakuja ni hili, Sheikh wangu. Swali langu anasema, najiuliza siku nyingi sana na nakosa majibu. Je, kushika udhu, yani bi maana kutawaza chooni, inaswihi?
Wakati mtu unakoga janaba uko chooni, janaba unaikogea wapi?
Chooni.
Kukoga janaba ni udhu, sio udhu?
Ndio.
Kwa nini kukoga janaba kuswihi, kutawadha kusiswihi? Ndio ulizo. Kukoga, kujitwaharisha, usikia lugha, najitwaharisha janaba, umejitwaharishia wapi?
Chooni.
Na ukitoka kule umejitwaharisha chooni vizuri, wanatuambia je, ukienda si unafika unaswali. Kwa nini kutawadha chooni kusiswihi? Sema kuna kipengele kimoja, baadhi ya vyoo mazingira sio mazuri, panaingia watu tofauti.
Mazuri.
Kikiwa ni choo cha kuingia watu wengi, kwa sababu kuna watu wanatumia haja kinyume na mafunzo, anaacha sehemu husika ya kuelekeza haja, anatumia haja yake ovyo, maji yanajaa. Ikiwa kama utachelea mimi kutawadhia chooni sababu ya yale maji kunirukia, ukatawadhia nje sawa. Lakini choo kikiwa kisafi, unajua chini choo cha mimi na mume wangu kina usafi, mimi na watoto wangu kina usafi, na yale maji ya chini si hayana tatizo lolote, inajuzu mtu kutawadhia chooni na udhu unakuwa ni kamili. Wallahu ta'ala a'lam.
Swali lingine ambalo ameuliza hapa huyu Shabani pia katika mtandao wetu wa YouTube pia anauliza, anasema hivi: je, mtoto wako wakati analala Kuna wengine tunafungua msahafu, yani pale bebe amelala unafungua msahafu. Je, kuna baraka huwa tunazipata au tunafanya juu ya kuiga tu?
Kinachohitajika, kuna aya inasema wa inni uidhuha bika wa dhurriyataha minashaitani rajim. Wakati alipozaa akasema mimi ninamkinga huu mtoto wangu na kizazi chake kutokana na shaitani. Linalohitajika sio kuweka mushafu wala sio kuweka herizi. Kinachohitajika ni wewe kuchukua mtoto unamsomea. Sawa, umechukua mkono unaweka, sawa, au unamsogelea unasoma zile dua za kinga. Dua za kinga ziko nyingi, sio aina moja tu. Unaweza kumkinga mtoto kwa kumsomea ukasema audhu billahi minashaitani rajim, au ukasema audhu billahi samil alim minashaitani rajim, audhu bikalimati llahi tammati min ghadabihi wa iqabihi wa sharri ibadihi wa min hamazati shaitan wa audhu bika rabbi ayahdhurun, audhu billahi min sharri ma khalaqa. Dua zile za kinga inatakiwa umsomee, sio kuweka mushafu. Naam.
Mashallah. Swali la sita, na wanayafanya hayo, mtoto analala pembeni anafungua msahafu. Tunaendelea swali lingine ambalo anauliza kwamba je, ni makosa kuweka Kiswahili kwenye sala pindi unapoomba dua? Yani hapa anamaanisha kwamba mtu yuko kwenye ibada, dua pale hazijui maskini ya Mungu, na anatamani apige kadua kake pale sawa na mambo yake. Sasa ile dua yake sasa Kiarabu hamna, anaweza akaterezesha pale ka Kiswahili.
Mtakapokuwa katika sijida muombeni Mwenyezi Mungu, kwa kuwa ni kumuomba. Fursa hii haikuja kwa Mwarabu tu, ikaja ni fursa kwa watu wote. Katika masuala haya nazungumza ikhtalafa ulama, wametofautiana wanavyoni. Je, katika sala inaruhusika paingie lugha isiyokuwa ya Kiarabu? Kauli ya kwanza ikasema hapana. Kauli ya pili ikasema ndiyo. Hii kauli ambayo ilisema ndiyo inajuzu kuomba kwa sio Kiswahili tu, kwa lugha yoyote. Ndo wanasema hivi, kwenye swala umekwisha tanguliza vile vyote ambavyo uliombwa. Wakasema alhamdu ulisoma vile vile, kul wallahu ulisoma vile vile, Allahu akbaru vile vile, sami Allahu liman hamida vile vile, sawa, sijida subhana rabbiyal ala vile vile, vile vyote umevileta vile vile, manake hukubadili kitu. Hivi haitakikani mtu avibadilishe. Kwenye wametofautiana ni maombi yako yale utayaomba kwa lugha gani? Wakasema baadhi wanavyoni haijuzu isipokuwa usome kwa lugha ya Kiarabu. Wengine wakasema hii fursa haikuja tu kwa Waarabu, wakasema inajuzu mtu aombe kwa lugha ambayo anayoijua. Na masuala haya yako pana, wallahu taala ala, Mungu ndo mjuzi zaidi. Lakini kumuomba Mwenyezi Mungu dua kwenye sijida ni jambo ambalo linahitajika na Mungu ndio mjuzi zaidi. Ukilitizama ni jambo ambalo halina uharibifu. Sema katika dini yetu tunakataa kuliacha uholela, ni suala ambalo lina tofauti. Naam.
Swali la nane tunakwenda vizuri sana. Anasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwanamke ameweka shindano katika zile, amechoma shindano, bi maana hapa nadhani anamaanisha sijui ni shindano ya kuzuia kuingia katika zile siku zao za hedhi hapa.
Salamu barakatuh.
Yaani mwanamke amechomwa shindano, ikifika mwezi mtukufu wa Ramadhani ameswaumu, bi maana hakuingia huyu kwenye hedhi mwezi mzima, yuko zake vizuri. Je, ana makosa au atalipa?
Mwanamke katumia sindano ya majira, sindano ya majira ikasababisha kuto kuona, ikafikia akafunga mwezi mzima wa Ramadhani.
Ndiyo.
Na mwanamke haiwezekani kuto kuona katika mwezi, ndivyo anavyodai. Sheria inasema hivi, ukiona fungua, ukiona hali ya hedhi, ukiona fungua na usifungi. Na kama haukuona manake nini? Funga na usali. Kwa lugha fupi, mfano haukupiga sindano, sasa tuache haukupiga sindano, alafu ikatokea mwezi huo wa Ramadhani ukafunga wote, utafanyaje? Tuachane na mambo ya sindano. Kwa hiyo kama haukuona ile siku utalipa siku ambayo na wewe uliifunga. Tena kuna watu unasikia wanasemaga lugha, tena kuna mashehe shewa kina mama unasikia eti wewe ile siku yako hata kama umeifunga lazima utailipa. Atalipa je na hali nini? Ukisha swali ya dhuhuri ukaisali sawa sawa utairudia tena. Ni fatwa za kina mama za uongo, ile siku hauilipi tena. Nakuhusieni, nisikilizeni usia mzuri.
Kuna wamama wengine na wadada wengine, akiingia katika hali yake ya kike, unamuona anajibana, anaenda kununua kamkate, anachemsha na kachai ndio anakula. Wewe umepewa ruhusa na Mungu, kanunue kilo ya nyama, kanunue nonzi, kaanga, ugali, pika pilau, ingia ndani ule, tumia fursa uliopewa ya Mungu, tandika, ulipe ulichokula. Sasa wewe unataka ulipe siku yako, umejifungia, unajibana ule tu kaandazi na chai, na Mungu ndio amekupa ruhusa. Allah amekupeni ruhusa, itumieni. Tumieni, kanunue nonzi, kanunue nyama, tena mimina hapo, kaa ndani kula. Ni ruhusa umepewa na Allah ukiwa katika hali ya kike, unajibania nini? Wewe unashinda kwa kaandazi bwana.
Mashallah.
Mnanumizaga roho sana. Naam.
Tunakwenda vizuri. Swali lingine katika kumalizia maswali 10 ya mwanzo, tunakwenda katika swali ambalo huyu anauliza, anasema ni mtoto, yani nina mtoto ambaye ameritadi. Je, katika mali yangu, yani bi maana mtoto ni murtadi hapa, alikuwa Muislamu bi maana akaritadi. Je, katika mali yangu anaweza akarisi katika mali yangu, au hata nikimgawia naweza nikamgawia sawasawa na wale?
Mtume Nuh mtoto wake alipomwasi akapiga kelele, mtoto wangu. Allah akamwambia sio mtoto wako, kwa sababu matendo yake sio mazuri, amekukataa. Uislamu unatia uzito kati ya mtu alikutwa sio Muislamu na mtu kuritadi. Akiritadi Uislamu umefunga, hakuna chenye utampa. Kwanza hakurithi, tengana naye. Ambalo linalohitajika kwako ni jambo moja. Kama ameritadi alafu unaona mimi kumsogeza, kumpampa kidogo ni katika dawa, kumtolea mawaidha, huenda akarudia, unaruhusiwa. Acha nimpempe kidogo, nimsogeze, nimtolee mawaidha, pengine Mungu anaweza kulainisha akarudi katika Uislamu. Ukimpa kwa nia hiyo unaruhusiwa, lakini ukiona kama umejitahidi, muda umekuwa mrefu, amekaidika, jitenge naye. Allahu ta'ala alam.
Mashallah. Tunakwenda swali la 10 ambalo ndio tunakwenda nalo vizuri. Kipindi chetu ni Uliza Ujibiwe, ambacho ndani ya Al Huda TV mashekh watakuwa wakipita hapa na hapa, ikiwa iko na jibu ni Sheikh Shakuru, pia mmoja katika wanaharakati wa daa katika nchi yetu ya Burundi. Sheikh, swali lingine linakuja kama mtu jirani yake wamepapuzana. Kuna watu ambao wakipapuzana majirani, shekhe, nadhani mpaka komine ndio inaanza ikapita kati kusema warudi kuzungumza. Anasema je, unamtolea sasa salamu, assalamu alaikum. Mwamba anasema wapi? Ukirudi tena kesho, assalamu alaikum, mbona jipendekeza? Unarudi tena kama salamu tatu. Je, utafanya nini?
Mazala Jibrili yusini, Jibrili aliendelea kunihusia kuhusu jirani. Alinihusia sana jirani mpaka nikadhani kama Mtume sallallahu alaihi wasallama atahusiwa kurithi. Sawa? Jirani atarithi, mpaka nikadhani kama huu jirani atarithishwa huyu. Maanake kwa gisi Mtume alivyonihusia kuhusu jirani, yani Jibril alivyomuhusia Mtume kuhusu nani? Jirani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu, yule ambaye anamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho amkirimu nani? Jirani yake, amkirimu mgeni wake. Sawa? Suala linakuja, umegombana na jirani yako ikatokea, na Mtume anasema mbora wenu ni yule ambaye atamwanza mwenzake kwa nani? Kwa salamu. Wewe umemtolea salamu mara kwanza amekataa, ukajitahidi mara pili akakataa. Inatakiwa sasa jambo lingine la tatu, iteni watu ambao watakufanisheni suluhu, akakataa. Na ukimtolea salamu anatuma maneno mabaya, ulijitahidi, huyo ni kumwacha hivyo hivyo, alafu dhambi zinakuwa kwake. Wewe umejitahidi umefuata alafu hadithi ya Mtume nasemaje? Haijuzu Muislamu kuamana na ndugu yake zaidi ya siku ngapi? Yaani majirani nataka mkigombana siku tatu mume mmefanya nini? Mmesemeshana. La ajabu hata mume na mke na mume inataka mmegombana, mmoja analala anatizama ukuta wa mashariki, mwingine mkuta wa magharibi. Lakini jueni kama kipengele chenu pamoja na kukasirikiana, mwisho ni siku ngapi? Lazima muwe mmesemeshana. Lakini kuna watu wanafanyaga mwezi mzima, unasikia tuna mwezi hatusemi na mke wangu, tuna mwezi sizungumzi na mume wangu. Hii ni haramu kabisa. Mwenyezi Mungu atunusuru.
Amin ya Rab. Mshia akikutolea salamu utaitikia?
No. Anasema Shia akikutolea salamu utaitikia? Tuna kaida moja. Mtu ambaye akisema Qur'ani ni nusu ni Muislamu? Nauliza, mtu ambaye akisema Qur'ani ni nusu ni Muislamu?
Hapana.
Mtu ambaye anasema mke wa Mtume Bibi Aisha ni malaya ni Muislamu?
Hapana.
Allahu Akbar. Kwa ufupi, hawafai. Mwenyezi Mungu namuomba hawa mashia awaingize kwenye Uislamu wa haki. Kwa hiyo Waislamu wa haki wa kumwamini Mungu na mtume na maswahaba. Lakini ikiwa ni Shia yuko na itikadi ya kusema Qur'ani ni nusu, Qur'ani ya Mungu haikukamilika, na mpaka akawa na itikadi akasema utume wa Muhammad sio wa Muhammad ni wa Ali, na yuko na itikadi ya kupotosha Qur'ani tafsiri zake. Mfano wako wanapotosha wanasema warafanahu makana na aliya, eti Ali tukamuinua daraja, na sio maana ya aya hiyo. Mfano wana tabia kusema alif lam mim dhalika alkitabu. Kuna wakati wanasema tafsiri zao alkitabu wanasema ni Ali, dhalika alkitabu la raiba fi, na tafsiri nyingine nasema nani huda lilmuttaqin, huda lilmuttaqin. Kuna wakati wanasema ni nani? Ni Ali. Alafu wako na tafsiri nyingine tena wanapotosha kuharibu Qur'an. Wanafikia wanasema namna gani? Wanasema inna ankara al-aswati la sautul hamir, hakika sauti mbaya asiyopenda Mungu ni sauti ya mapunda. Wanasema sauti ya punda ambayo Mungu amekusudia hapo, wanasema eti ni sauti ya Omar. Wanalani sahaba wa Mtume. Kwa hiyo kwa ufupi, wako wanavyoni wanasema kama mashia ni wanani, ni makafiri kwa kuwa wao wanapinga kitabu cha Mwenyezi Mungu, wanasema kiko nusu na wanapotosha tafsiri. Lakini kama watataka, unamwona huyu Shia huyu ananitolea salamu, mimi naye tuko tunafanya mujadala, ataifata haki, unaweza kuitika salamu yake kwa sababu unataka umlete katika haki. Lakini ukimwona ni ule mbaya anautukana Uislamu, anatukana maswahaba, anaitukana Qur'ani, huyu haifai kuitika salamu yake. Naam.
Swali limekwenda vizuri. Bado tunaendelea katika kipindi chetu Uliza Ujibiwe. Uko nje ya Burundi, sehemu yoyote ulipo, pia unaweza ukaandika maswali yako. Mimi hapa Hamza Mahane nitakufikishia pia na majibu kadhaa utakuja kuyapata hapa hapa kupitia katika chaneli yetu. Maswali yetu mawili ya mwisho. Swali la kwanza katika mawili hayo ya mwisho anasema kwamba ikitajwa jina la mtume bila hapa kuwekwa Mtume Muhammad, je, Waislam tunaruhusiwa kusema sallallahu alayhi wasallam?
Vizuri, mtu anaposema mtume awe anamalizia vizuri, napendeza kusema Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini sasa neno linakwenda kwa malengo. Sisi mara nyingi tunaposema kama alivyotuambia mtume wetu Muhammad, mtume wetu tusimamishe swala, tukisema mtume wetu tunakuwa tunakusudia nani? Mtume Muhammad. Na innamal amalu binniyati, matendo yanakwenda kwa nia. Kama mtu amesema bwana tufuate mafunzo ya mtume wetu, mtu akasema sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa yeye nia yake na sisi tunatuambia anayemkusudia ni mtume gani? Muhammad. Inajuzu, lakini pamoja na kuwa bora zaidi litaje jina lake, sema mtume wetu Muhammad. Kwa nini unasikia uoga? Litaje jina la mtume Muhammad. Wallahu ta'ala a'lam.
Tunafunga na swali letu la mwisho katika siku hii ya leo ya tarehe 7 mwezi wa 5 mwaka 2023 ni kwamba swali la mwisho linasema, Shia akichinja akakupa nyama, unaruhusiwa kula nyama hizo?
Naam, Waislamu, natumia neno naam, sijajibu. Natumia neno naam, sijajibu. Waislamu, kuchinja ni ibada. Kuchinja nini ni ibada. Kuchinja ni ibada. Inatakiwa mtu akichinja aseme bismillah. Na wale wenzetu wanasema nini? Bismillah. Tatizo linakuja wapi? Tatizo kile kitabu ambacho kinatufunza mambo ya bismillah wanakisema kiko nusu, hawaiamini Qur'an. Ongo kweli. Zipo aya, kuna msafu ambao unaitwa msafu wa Fatimia Ambapo kuna aya wanasema wajaanna aliya sighraka, wakaongezea aya ndani ya Qur'an. Huyu mtu unaona kama ni mzuri kufata vitu vyake. Kuziwia na mlango ambao unaitwa sadu dharia ni mtu usili kichinjwa chake, sababu ukikila wewe unaonesha kama unaridhika na yale anayoyafanya na yale ambayo asiyoridhika nayo. Usimuoneshi kama alafu mnapenda kugawiwa nyama mweye. Mwenyezi Mungu akunusuruni. Kulieni vitu vya halali vya suna. Atakayeacha kitu kibaya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atampa vizuri wapi? Peponi. Wallahi, ukiujua ushia kiuhakika, ushia kiuhakika, umekuja kuipinga Qur'an. Kwanza zitizameni sala zao. Sala zao ni tofauti na sisi. Tunaambiwa tuswali swala tano, alafu wenyewe wanakuwa na sali adhuhuri na alasiri, wanadumu. Kweli ipo hadithi Mtume alifanya hivyo, ulizwa alidumu kwa hiyo hali? Mtume hakudumu kwa hiyo hali. Na waombea tu uongofu, Mwenyezi Mungu awalete kwenye dini ya haki, Uislamu wa haki, hapana Uislamu wa Shia.
Naam, ni mwishoni tunamalizia kipindi chetu cha Uliza Ujibiwe. Tulikuwa naye hapa Sheikh Shakuru pia, lakini wiki ijayo pia watakuwepo mashekh mbalimbali pia, mmoja baada ya mwingine. Tunachokuomba mambo mawili kutokea kwako ambao unaotutazama, subscribe channel yetu pia, lakini chini ya comment yako unaweza ukaachia maswali yako na maoni katika haya ambayo tuliyafanya. Malengo Al Huda TV, tuweze kuifanya kazi katika nafasi ya ushauri, tuweze kufanya kazi katika nafasi ya kuungana, tuweze kufanya kazi katika nafasi ya kuutoa Uislamu katika hatua moja kuupeleka katika hatua nyingine. Sikuchoshi, tunayo mengi ya kuweza kufanya katika jamii yetu ya Burundi. Kutane katika vipindi vijazo. Mimi ni Hamza Mahane na hii ni Al Huda TV.
Nazitoa shukurani kukutana na nyie. Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri, akuondoleni matatizo, akuondoleni mitihani. Ninashukuru kuona Al Huda imenichagua siku ya leo, na mpenda Mwenyezi Mungu kwa mapenzi ya kuona ametupa afya, atukutanishe na kila mmoja mpe nauli aende Maka kuhiji, na kila mmoja mwenye nia ya kutaka kwenda Ulaya amsaidie aende Ulaya. Na watu wa Ulaya nawapa ujumbe, kheri zao watizame vitu vya kheri kama Al Huda, waje kuvileta hivi vitumikie Uislamu.
Amina.
Hizi dua tunaziomba usiku na mchana, na wao huku wakisikia waitiki amina. Mwenyezi Mungu ahifadhi Uislamu wao na Allah awape ucha Mungu. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Al Huda, mwongozo wa jamii.